Mohamed Hussein Zimbwe Junior ndiyo jina ambalo linatajwa pengine sana na mashabiki wa klabu ya Young Africans juu ya kutoonekana katika mechi ambazo zinawahusu Yanga katika ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia kwenye mashindano mengine ambako Young Africans amekuwa anashiriki. Maneno yamekuwa ni mengi yakizungumzwa, yuko wapi Mohamed Hussein Zimbwe Junior? Tutakwenda kuangazia kitu gani ambacho kimemfanya Mohamed Hussein Zimbwe Junior akae nje kwa muda mrefu tangia kwenye mashindano ya Kombe la Muungano huko visiwani Zanzibar. Je, ni majeraha ama ni mambo ya nje ya uwanja ambayo ndio yamemgharimu Mohamed Hussein? Naitwa Leopard John, sauti ya mvua, niko hapa na mchambuzi kinara Shabel Daniel, tukaenda kuangazia juu ya ambacho kinamhusu Mohamed Hussein Tshabalala. Shabel, maneno yamekuwa ni mengi mtaani yakimtaja Mohamed Hussein, kwa nini haonekani katika mechi zinazomuhusu Young Africans? Pengine shida ni nini hasa? Ni mipango ya mwalimu ama kuna shida ambayo inamgharimu Mohamed Hussein?
Nadhani changamoto ni injury, majeraha ambayo imekuwa akimkabili, kwa sababu mara mechi ya mwisho ambayo alicheza aliyoanza akiwa na kikosi cha kwanza cha Yanga ni Aprili 16 mwaka huu 2026, katika mchezo ambao Young Africans walicheza na Mbeya City wakashinda magoli 6-0 na yeye akiwa mmoja wa wafungaji wa magoli hayo. Tangu hapo hajaonekana, sababu zikitajwa ni majeraha ambayo anamkabili na amekosa mechi nne zilizofuata za ligi baada ya hapo akakosa pia mashindano yale ya Kombe la Muungano. Mechi zote hizi upande wa kushoto alikuwepo ni Shadrack Isaka Boka ndio alikuwa anacheza mwanzo mwisho. Kwa hiyo kwa Zimbwe sababu kubwa ambayo imemweka nje ni majeraha, lakini watu pia wakaenda mbali wakawa wanataja kwamba sababu nyingine yeye kukosekana kwake pengine anadai mshahara, anadai ada zile fedha za usajili, lakini hilo likaja kuwekwa wazi ama kuwa cleared na meneja ambaye anamsimamia Carlos Mastermind akasema kwamba Zimbwe Junior hakuna madai yoyote ambayo anadai, hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yake na uongozi, hakuna ugomvi wowote kati yake yeye na benchi la ufundi. Kwa hiyo tuheshimu labda ni sababu za kiufundi za mwalimu Abdi Molin kutomtumia kwenye michezo hivi karibuni au bado hajawa fit utimamu wa mwili wake kutokana na changamoto ya injury aliyoipata kwa asilimia 100. Haya yote yanawezekana kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Sawa, hii itakuwa ina athari gani hasa katika upande wa fiziki kwa wachezaji wa Young Africans, lakini pia hata kwenye kumpa mwalimu uwanda mpana wa uchaguzi wa kikosi kinachoanza katika mchezo husika?
Nadhani athari inakuwepo kwa sababu Young Africans wanacheza mechi nyingi sana. Mechi nyingi sana katika mazingira ambayo unahitaji kuwa na kikosi chako chote cha wachezaji bora walionao kwenye kikosi waweze kutumika ili kuwapumzisha pia na wengine lakini kwenye upande ule wa kushoto mambo yamekuwa ni magumu Young Africans msimu huu, kwa sababu akipona huyu, huyu mwingine anaumia, akiumia huyu mwingine anapona. Ni kama vile ulivyoanza msimu huu, alianza Boka cheza mechi nyingi sana mfululizo, baadaye watu wakapiga sana kelele, kwa nini Boka kiwango kidogo, aanze Zimbwe. Zimbwe akaja kikosini akatake over ile nafasi kushoto, akacheza sana mechi nyingi, ameperform kwa uwezo mkubwa sana kwenye mechi za ligi, mechi za kimataifa, uwezo ukawa mzuri kwake. Baadaye Boka akaumia akakaa nje muda mrefu, zikaja hadi taarifa kwamba Young Africans anaweza akaachana naye kwa sababu ya majeraha, atafutwe beki mwingine, akatajwa majina kama ya nani yule mlinzi wa Kiza,
Valentin Nouma.
Mustafa Kizza akatajwa kwamba atachukua nafasi yake, akatajwa Valentin Nouma kwamba yupo kwenye rada za Young Africans kama mbadala, lakini this time akarecover Boka, amecheza mechi nyingi sana mfululizo hapa katikati, Zimbwe akiwa nje. Sasa inawachanganya kidogo Young Africans kwa sababu mtu kama Zimbwe sio mchezaji ambaye ana sifa ya kuwa na majeraha kumweka nje kwa muda mrefu tangu akiwa Simba. Ni msimu mmoja tu kwenye zaidi ya misimu 10 ambao Zimbwe alidumu Simba ndo alikaa nje karibu msimu mzima, msimu wa mwaka 2016, msimu wa mwaka 2016 17, 16 17 ndo msimu ambao Zimbwe alikaa nje kwa muda mrefu akiuguza majeraha, msimu ambao Simba alimsajili fullback wa kushoto kutoka Lipuli ya Iringa, Asante Kwasi. Kwa hiyo since then alivyorejea, Zimbwe amekuwa akicheza kwa kiwango kizuri kwa miaka mingi mfululizo. Kwa hiyo hajazoeleka kukaa nje kwa muda mrefu, ndio maana zinaibuka hizi hoja nje huku kwamba pengine kuna kitu hakipo sawa kinaendelea kati yake yeye na uongozi, kwa sababu hatujamzoea Zimbwe kama mchezaji ambaye anaumia mara kwa mara.
Sawa. Inatajwa kwamba pengine tatizo ni kutomaliziwa pesa yake ambayo Young Africans walimwahidi, kwa mfano kwa maana ya signing fees wakati anatoka Simba Sports Club. Hii ina ukweli wowote kwa asilimia chache mno?
Hapana, haina ukweli, kwa sababu nitastiki tena na maneno ambayo aliyazungumza meneja wake Carlos Masterman kwamba hadai hata shilingi 100 Zimbwe Junior. Alilipwa fedha zake zote. Kila kitu ambacho kilitakiwa kuenda sawa ili Zimbwe sign Young Africans kilikwenda sawa. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote, basi ni changamoto ya masuala tu ya kiufundi baina ya mchezaji na benchi la ufundi la Young Africans ambalo linaongozwa na Abdi Hamid Molin.
Sawa, hayo ni ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambapo watu wengi wamekuwa hawamuoni katika kikosi cha kwanza cha mabingwa wa kihistoria Young Africans, na ameibuka maneno mengi, wengi wao wakisema kwamba pengine ada yake ya usajili hawakumalizia kwa maana uongozi wa Young Africans. Naitwa Leopard John, nilikuwa na mchambuzi kinara Shabel Daniel, nyuma ya kamera alikuwepo Abubakar bin Nasoro. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi Anwaary TV.